Kwa majina naitwa Violet Sebastiani. Kwa upande wangu mashindano yalikuwa mazuri, japo kuna changamoto za hapa na pale kama wanawake kugongana gongana kwa sababu hatujazoea kufuga na vinginevyo hatutegi, lakini tumejitahidi, tumeshinda.
Labda sasa ni kipi ambacho umekitazama kwa upande wa wenzako mlioshiriki nao wakati mnashindana kwenye haya? Nini kifanyike kwa wanamama ili waweze kufanya vizuri zaidi?
Kwa upande wangu jinsi nilivyotazama, kwa upande wa wanamama katika kupanga mitumbwi, kuanza kufuga, wao wanatuwekea mbalimbali kwa sababu hatujazoea kufuga. Mara nyingi tunagongana gongana ndio.
Unawaambiaje sasa waandaaji ambao wameyaleta mashindano haya kwa siku ya leo? Nini kifanyike?
Waendelee kuyaleta kwa sababu pengine tukipata hizi hela tunazitumia labda kama watoto wameshinda kuwasomesha na matumizi mengine ya kifamilia.
Asante. Anza na jina, twende chap chap.
Kwa jina naitwa Doto Magoma.
Bana, tumekuona umekuwa mshindi wa kwanza kwenye mtumbi wako ama na timu yako kwa siku ya leo. Kipi ambacho uliwazidi wenzako na mafanikio yenu yalikuwa wapi?
Kupiga mazoezi na kuwa na nia na kitu ambacho unaenda kukifanya, inatakiwa uweke nia, utafanikisha, maana penye nia kuna njia.
Tumeona sasa mmekuwa washindi wa kwanza. Kuna haja haya mashindano watu kuyatangaza zaidi na sio yagomee tu kiwilaya ama kimkoa?
Yaende tu kiwilaya, maana yanapoenda na sisi tunakuwa na nia ya kufanya kile kitu ili tufanikishe.
Unawaambiaje sasa tarehe 12 Mwanza pale mnaenda kushiriki na nyinyi? Nini ambacho unakielekeza huko?
Inatakiwa na wenyewe wajiandae, wajue kwamba kuna timu ambayo inatoka Ukerewe na yenyewe ni kali, wajipange kimazoezi kama sisi tunavyojipanga, maana sasa hivi tukitoka hapa tunaenda kwanza mazoezi moja kwa moja mpaka tuende huko Mwanza. Mimi na hakika ushindi.